Ndo kama hivi nikitoka nalewa, stresi kama zote, mapurukushani kila siku napewa, makesi kama yote, ila sio kwamba silagi nakula. Nikikukumbuka ndo naachana, sio kwamba silali nalala, ila picha yako mpaka tapotoka, sio kwamba silagi. Nikikukumbuka ndo naachana, sio kwamba silali, yeah.
Yo, yo, ebana inakuaje? Mimi naitwa FOBY all the way from Songtown, Ruvuma, au sio? I am the next MVP.
Baby, oh, usiniache, unaweza ukaenda ukitaka kurudi shakuwai. Mami, oh, usiende, unaweza ukaenda ukitaka kurudi, ni bora.
Mapenzi yangu mimi na muziki ilikuwa muda mrefu kidogo, wakati niko mtoto kabisa, kwa sababu mimi nilikuwa naishi kijijini huko, kuna kijiji kinaitwa Mbesa, mkoa wa Ruvuma. Tunapenda kukiita kipande cha Ulaya kwa sababu kulikuwa na Wajerumani wengi sana pale. Kwa hiyo babangu mimi aliharaka kuwa na redio na alikuwa anapenda sana muziki. Kwa hiyo alikuwa anasikiliza manyimbo mbalimbali, na mwanzoni mimi nilikuwa nimeanza kufanya cramming ya nyimbo za kizungu za nini bila kujua hata lugha. Naona, kwa hiyo nikawa na cram zile naimba na nini najua. Kwa hiyo nimeanza muda mrefu sana nikiwa mtoto. Ndio nimeanza kupenda muziki, nasikiliza nyimbo, baadaye nikajiuliza, kwani siwezi sasa hiyo ndio imefika darasa kama la saba la ngapi, siwezi kuandika wimbo wangu mwenyewe mimi. Unaona, ndio nikaanza kuandika.
Baby minister, baby minister, amini minister, ninayekuja. Baby minister, baby minister, amini minister, ninayekuja.
Wasanii ambao walikuwa wananivutia kwa kipindi kile ambao nilikuwa nawasikiliza sana, kuna TID ndo namba moja. Yaani nilikuwa namsikiliza sana kwa sababu kwanza sauti yake, yani sauti yake ilikuwa inanifanya, yani nilikuwa na, yani huyu jamaa ana sauti gani? Kwa sababu ukiwasikiliza wasanii wengi hawana sauti kama ile. Kwa hiyo nilikuwa nasikiliza na okay, ana sauti nzuri, anaimba vizuri.
Usiku silali nakupenda zeze, kama wanipenda nipenda ni zeze, nikilala kitandani zeze lanibembeleza.
Msanii mwingine Matonya. Matonya nilikuwa namkubali sana kwa sababu alikuwa anaimba kwa hisia sana, kiasi kwamba ukisikiliza ngoma yake unaweza hata ukalia.
Amani maradhi, mimi ndo wako daktari, unambie mapema ili dawa yake nijue. Amani maradhi.
Alafu msanii mwingine Juma Nature. Juma Nature nilikuwa namsikiliza sana pia. Kwa sababu ni mtu ukisikiza nyimbo zake mwanzo mpaka mwisho lazima utacheka. Kuna sehemu utahuzunika kwenye wimbo huo, kuna sehemu nyingine yani hivyo. Kwa hiyo ni mtu ambaye alikuwa nyimbo zake yani lazima uzipende. Kuna comedy mle ndani, si kuna vitu gani. Kwa hiyo hao ndo wasanii ambao nilikuwa nawasikiliza sana sana sana.
Mahaba mafuriko yamemzunguka mwili mzima, ana ngoma na ngoma walai hatopona, akiutizama moto dakika mbili kuna jizima. Mwanangu chunga jela sela kamba lina ngome hatari, kinachokufanya usikini TV na radio cassette za jirani yetu mtani kisasara wa manganamura makutubura baba mtumbishi mina bahata kama balivyo basaidi ya Kongo.
Inua macho juu, yafute same, au ngoja niondoke tu, akiisha utanijuza, maana kuna kuendea haisi utaniua.
Sasa unaenda wapi lakini, au ndo narudi tena kula malayani? Haya japo ya rohoni, unataka tena kuyapandisha kichwani.
Nitakaje na mtu haongei wala makosa hayatambui, sura yako hainongopei, acha tu nichape langa.
Mimi kipaji cha kuimba Ndio hivyo nimekitoa kwa mama yangu. Mama yangu aliwahi kuniambia alikuwa anaimba sana shule. Sana sana kwenye sijui kwenye zile kwaya za shule, yeye ndo alikuwa kiongozi anaanzisha sijui vitu gani, naelewa. Kwa hiyo ile kitu si unajua mambo ya kurithi bana. Kwa hiyo kwa upande wa mama yangu mimi amenisupport sana kwenye kuimba na ana historia kubwa sana yangu mimi. Tena wakati mwingine mimi huwa nasahau vitu ananikumbusha. Unaona? Akisikia labda nyimbo yangu inapigwa au nini, anaweza akanipigia simu akawa analia. Mwanangu leo wimbo wako unapigwa. Mwanangu leo sijui upo sehemu fulani. Unajua zile ni kwa sababu alikuwa ananifuatilia sana. Ni mtu ambaye anapenda sana muziki na alikuwa anaimba afu claiming capacity yake ni kubwa sana. Yaani nikitoa wimbo leo nikimtumia, baada ya muda fulani ananitumia voice note anaimba. Kwa hiyo yani anapenda sana muziki na yani ananisupport sana. Kuna wimbo naweza nikafanya nikamweka mamangu akakaa kwenye wimbo tu fulani. Basi lakini sijui kama naweza nikautoa. Yaani nataka tu iwe yani for fun, yani wenyewe tu nyumbani. Anapenda sana muziki mamangu.
Una misitegemei kitanda, kitanda, sijawahi tegemea kitanda, kitanda. Unataka sema, unataka iweje? Kama maneno taya babu nishatumia, bado unaniona bwege.
Sasa mimi na vipaji vitatu: mpira wa miguu, muziki na sarakasi. Na hivi vitu vimenisumbua sana kiukweli kwenye uamuzi, kipi ndo nikifanye zaidi, kwa sababu kila kitu kinajitegemea. Sarakasi watu wanapata hela, muziki watu wanapata hela, mpira watu wanapata hela. Kwa hiyo hata wakati nipo shule Ruhuwiko, kulikuwa kila Jumapili kuna talent show. Umeona? Kila Jumapili. Kwa mimi kwenye talent show unashangaa jina langu limeandikwa mara tatu. Kwenye muziki, kwenye mpira na kwenye sarakasi. Mpira nachezaga sana zile ball control. Napiga vibaya mno. Unajua zile sarakasi, napiga sarakasi ambazo watu wengine yani ukiona watavunjika, kumbe nimetua. Unajua zile, kwa hiyo ni vitu vya ajabu nilikuwa navifanya vikubwa. Na muziki ndio hivyo, nilikuwa naimba sana cover za watu wa mbele, Marekani sijui wapi, hata Bongo. Nilikuwa naimba sana cover. Kwa hiyo nilikuwa nafanya hivyo vitu vitatu. Na nilikuwa muhimu katika kila sehemu yani, unajua zile. Kwa hiyo kwa nini niliacha mpira? Kwa nini muziki ndio ulikuwa chaguo la kwanza? Kwa sababu mpira nilivunjika sana. Niliwahi kuvunjika mkono, lakini niliwahi pia kuteguka mkono kutokana na mpira. Niliwahi kuteguka shingo kwa sababu ya sarakasi. Niliwahi kuvunjika mguu, na nilipovunjika mguu ndo basi nikasema okay, mimi kwenye mpira, kwenye muziki sitovunjika mguu wala sitovunjika mkono unless otherwise ni waudhi mashabiki wanipige chupa. Unajua zile. Na nitawaudhi vipi mashabiki labda. Unaona? Lakini mpira umeniumiza sana. Na hata hivi babu yangu alikuwa anamwambia sana mama yangu, mwambie Frank, sasa mimi naitwa Frank, jina langu halisi. Mwambie Frank namuotea sana njozi. Mwambie asicheze mpira. Atafute kitu kingine cha kufanya. Asicheze kabisa mpira.
Nipelekwe hospitali nikichezea kipondo, lazima lazwe chali, nitali kisondo, nikabwe makabali, sikaachi kando, na ntampali kapalipa, niziache ndondo. Uno, uno.